Sala zako muhimu sana. Bishop Ezra.
Nataka nizungumze sababu tano za msingi zinazofanya ndoa nyingi kuvunjika. Mara nyingi watu wanapooana wanakuwa na malengo kwamba tunaoana, tutazaa watoto, tutazeeka, tutaozesha, baadaye tutapata wajukuu na maisha yanaendelea. Lakini kwa nini ndoa zinavunjika? Kwa nini ndoa zinavunjika baada ya miaka 10, miaka 20, miaka 15 ya watu wanakaa pamoja, wamezaa watoto, lakini hatimaye ndoa inavunjika? Zipo sababu tano za msingi. Sababu ya kwanza ya ndoa kuvunjika inaweza kuwa kifo. Kifo kinaweza kusababisha ndoa kuvunjika. Mmoja kifa, ndoa imevunjika tayari. Na hii haina mjadala. Haina mjadala. Sababu ya pili ya inayosababisha ndoa kuvunjika ni ukosefu wa uaminifu katika ndoa. Unakuta ni mke wa mtu lakini ana michepuko ya nje ya ndoa. Michepuko ya nje ya ndoa ikija kujulikana inaweza kuwa mojawapo ya sababu za kufanya ndoa ivunjike. Tatizo la pili linalosababisha ndoa kuvunjika ni kujisahau. Wanandoa wengi wanajisahau. Labda nizungumzie upande wa kina mama. Unakuta mama anapoolewa anajisahau sasa. Anajifanya mama wa nyumbani, hawezi kuoga tena, kivaa anavaa tu kawaida, anajiachilia, hajiweki vizuri kama mama, kama mke wa mtu. Anajiweka kama mtu fulani aliyekata tamaa, kama mtu fulani aliyechoka, kama mtu fulani aliye anajichukulia tu kama mtu fulani ambaye hana mwelekeo, hana tena uthamani, hachukuli ule uthamani wake wa zamani. Sasa kutokana na dunia sasa hivi ilivyoendelea, mitandao, utandawazi, watu wanaona kwenye mitandao. Wanapoona kwenye mitandao, akili inaanza hamia kwenye mitandao. Tunakutana na watu wengi mabarabarani. Kwa mfano, unaweza kukuta mama yuko ndani ya nyumba anapika chakula, anakuja anaitupa hapo mezani, anakuambia kula. Wakati mwingine hajaweka hata maji ya kunawa mikono. Ukimwambia mama, mbona hujaweka maji ya kunawa mikono, anakuambia huna mikono na wewe, si ukachukua hapo nje. Sasa huku magengeni tunakopita huku, kwenye migahawa huku, yaani unakuta kibinti kinakuletea chakula hapo mezani hadi kinalia machozi, baba kula, kinapiga magoti. Sasa unapofika nyumbani ukiletewa chakula unatupiwa hapo mezani. Wanadamu tumeumbwa na psychology fulani ambayo inataka vitu vizuri. Hakuna mtu anayetaka bughudha za mara kwa mara. Hakuna mtu anayetaka usumbufu. Watu wanataka utulivu, wanataka amani, kila mtu anataka kusifiwa, kila mtu anataka atamkiwe maneno mazuri, kila mtu anataka aambiwe kitu ambacho kitafurahisha roho yake. Sasa nyumba nyingi zimekuwa ni kama mahakama fulani. Yaani baba akirudi mnaanza kesi. Mnaanza kesi hii, mna kesi hii, kesi hii, kesi hii. Sasa wakati mwingine inachosha nafsi, inachosha moyo. Na inapochosha moyo ndio unakuta wanaume wengi wanakimbilia kwenye nyumba ndogo. Kwa sababu ile nyumba ndogo sio mke halali. Nyumba ndogo ni mwizi. Na kwa sababu ni mwizi, atajiandaa, atahakikisha kila anapokuwa na wewe, kila anapokuwa na mume wako, atahakikisha anamvutia ule mume kwa vitendo, kwa kauli, kwa mwenendo, kwa tabia, kwa vichekesho, kwa huduma, kwa chakula, hadi mume akirudi nyumbani huku kwako ambao ni mahakamani, mume akirudi huku nyumbani kwako mahakamani, hatamani hapakaliki. Naweza kushauri wa mama hivi kwamba geuza nyumba yako kuwa paradiso, geuza nyumba yako kuwa Edeni. Mume anapofika mkaribishe, mwambie karibu dadi, mwambie karibu serikali, mwite hata serikali, mwite majina unayotaka. Ukiweza mbebe mgongoni, ukiweza muogeshe mume wako, ukiweza mpe heshima. Mwanaume anahitaji heshima. Wanaume wengi ni wadhaifu katika hali hiyo. Unapomuonesha mwanaume hali yoyote ile ya dharau, kumshusha, Kutokumpa kipaumbele, kutokumpa nafasi ya kwanza katika maisha yako, huyu mwanaume anapotoka katika zile pembe nne za nyumba yako, huku nje kuna mtu anampigia magoti, anamtambalia na magoti. Sasa matokeo yake wanaoathirika ni watoto. Watoto ndio wanaoathirika, kwa sababu huyu baba kipato chake chote kitamia nyumba ndogo. Sasa watoto uliozaa nao watakosa huduma za baba, huduma zile za msingi. Kwa nini? Kwa sababu hukusimama kwa nafasi yako, ulijisahau. Hiyo ndio tatizo la kwanza. Tatizo la pili ni tatizo la kiuchumi. Kuna wamama wengi hawajui kutumia pesa. Yaani akipata hela ananunua vitu ambavyo havina maana. Unakuta bajeti ya mwanamke kwa wiki ni zaidi ya bajeti ya chakula ya wiki. Anataka nywele, anataka kucha, anataka lipstick, anataka makeup, anataka chochote kile ambacho kiko on time. Sasa hivi vitu huyu mwanaume atakapoona mahitaji yanakuwa mengi zaidi ya kipato chake, huyu mwanaume atatafuta mwanamke mwingine ambaye hana matumizi makubwa. Kwa hiyo mama unanisikiliza, unaniangalia kwa muda huu, jitahidi sana kumrahisishia mume wako, kumrahisishia maisha. Unapewa shilingi 10,000, ibajeti vizuri. Pewa shilingi 20,000, ibajeti vizuri, ili huyu mume ajisikie mzigo unapungua, asijisikie kulemewa na mzigo.